Tamani lamba lipsi da. Nikapelipe jina zuri mi wow. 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 Yani baby kwako mimi ni mswati, na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena. Sitamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu nimejawa patu patu na toto lina kimbiza machati, ni mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati, yani ni varangati, yani fyati fyati lina nipa furura tena bila kesh kesh, yani akatota nikapelipe jina zuri mi.
Yo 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 yo. Bana, leo ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. So leo tuko na nyimbo hii ambayo tutaonesha vipi tuliweza kumix nyimbo hii. Producer aliproduce nyimbo hii, beat mixing, arrangement, vocal recording ni Kingu Master. Msanii aliimba nyimbo hii anaitwa Ramyang. So ni msanii ambaye anaimba vizuri. So tuona vipi tuliweza kufanya nyimbo hii. Bila kusahau kabisa final ni katika mixing na mastering ni IbeatShivoo. So pia tunafanya mixing kwa bei poa. Ukiwa unahitaji utanicheki. So namba zangu ziko hapo, utanicheki WhatsApp, tutabonga nini fresh. So nyimbo yenyewe ni hii kama ulivyoweza kusikiliza hapo. So nyimbo hii ilikuwa imepigwa beat so beat hii kidogo kuna sehemu ya mid mid, high mid huku, kuna high, kuna mid mid hapa. So nilijaribu kuipunguza kidogo. Ili kutengeneza utulivu fulani kidogo hivi ambao binafsi mimi kwangu sikusikia kama uko sawa. So baada ya hapo kwenye vocal tulitumia BX Scraper, hii tune ya Plug Alliance. So key ilikuwa ni D, scale ni major hii. So tune yetu ndio hii. Baada ya hapo kuna plug ambayo tuliweka CLA vocal kwa sababu ya kuweka width katika vocal yetu. Na kitu kingine tulicheza na mid hapa ambako haikuwa ikisound vizuri, so tusikie.
Za machati mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati, yani ni varangati, yani fyati fyati na nipa furura tena bila keshi.
So tusikie vocal ambayo haina effect yoyote ile.
Da. Nikapelipe jina zuri mi wow. Nikapelipe jina zuri mi wow. Nikapelipe jina zuri mi wow.
So tukacheza na frequency hizo, tukacheza na huku.
Nikapelipe jina zuri wow. Yani baby kwako mimi ni mswati, na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena. Sitamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu nimejawa patu patu. Toto lina kimbiza
So.
So tulicheza na EQ, nadhani wengi EQ wanafahamu inafanya kazi gani. So ni kwa sababu ya ku remove unwanted frequency. So tulitumia hivi. So unaweza wewe ukatumia vile kulingana na vocal yako jinsi unavyoisikia. Usije ukafanya kama nilivyofanya hapa. So unaweza ukatumia njia hii, lakini endapo itakataa basi itabidi utumie njia nyingine ambayo itakuwa kwako ni nzuri. Lakini epuka kukopi kila kitu, unatakiwa ujifunze kwamba hichi kinatumika hivi na hivi.
Kimbiza machati mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati yani ni varangati yani fyati fyati na nipa furura tena bila kesh kesh yani akatoto kangu moto kama jet yani baby kwako mimi ni mswati na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena sitamani waje nyatu nyatu japo riziki mafungu nimejawa patu patu.
So tukibypass, So tukatumia compressor, R compressor hii.
Toto lina kimbiza machati mbio mbio mwendo tukuvuta na
So tukaweka fast attack then release, ratio tukatumia 2. So hii utaseti kulingana na vile vocal yako ilivyo. So hapo mbele kidogo tutaelekezana namna ya kutumia hizi compressor. So compressor ziko tofauti tofauti na zinakuwa zina matokeo tofauti tofauti pia.
Kuvuta na mashati yani
So nikaadi compressor ya pili.
Ni varangati yani fyati fyati na nipa furura tena bila kesh kesh yani akatoto kangu moto kama jet yani baby kwako mimi ni mswati na kwenye penzi lako time yote nipo nipo kaks tena.
So Katika compressor hii ya pili nikawa nime boost gain mpaka dB 5.9. Pia tukaweka fast attack then release. Tukafuatia plugin nyingine ambayo tulitumia ni CLA 3A ambayo ni compressor pia hii.
Kaks tena sitamani
So kwenye peak reduction hapo tuliweka 7. Kwenye gain hapo ilikaa kwenye 5 hiyo hiyo ambayo mara nyingi unakuta iko hapo ama imesogea kidogo.
Tamani waje nyatu nyatu japo riziki mafungu nimejawa patu patu. Toto lina kimbiza machati mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati yani
Tuka DS kwa sababu ukiangalia katika EQ yetu huko tuliboost sana high kutokana na jinsi mpaka tuliboost dB 10. dB 10 ni nyingi sana. Hii inatokana na mazingira ambayo vocal imerekodiwa ama na mic jinsi uwezo ambao inaweza kuchukua. So kuna mic ambazo pia wakati mwingine na sauti ya msanii inachangia kutokuwa msanii akuwa na high, wengine kutawa na mid sana, wengine wana low sana, kutokana na jinsi alivyoimba na mic, uwezo wa mic na sound card ama na mazingira ambayo alitumia.
Yani ni varangati yani fyati fyati na nipa furura tena bila.
So tukatumia CLA vocal tukatumia C6 multiband C4 multiband compressor kwa sababu ya kucontrol dynamics zetu katika vocal. Unaweza kuona ina bend tofauti tofauti, ina low, ina mid, ina high, then ina high frequency ambazo hizi ni ya frequency.
Tena bila kesh kesh yani akatoto kangu moto kama jet yani baby kwako mimi ni mswati na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena sitamani waje nyatu nyatu japo riziki mafungu nimejawa patu patu. Toto lina kimbiza mashati ni mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati yani ni varangati yani fyati fyati na nipa furura tena bila kesh kesh yani akatoto kangu moto kama jet yani baby kwako mimi ni mswati na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena sitamani waje nyatu nyatu japo riziki mafungu.
So baada ya hapo tukatumia plugin nyingine ambayo ilikuwa ni CL SSL channel compressor, ambayo hii ina uwezo wa kufanya compression, inaweza kufanya gate, inaweza kufanya equalization. So kwenye equalization hapo tuliboost mpaka kwenye 177. Hii inategemea na vile wewe ama sauti ya msanii wako jinsi inavyokuwa inavyo sound, jinsi utakavyokuwa una set binafsi wewe, jinsi unavyokuwa unaisikia jinsi utavyokuwa unavyozidi kurekebisha matatizo hayo katika bell hapa. Pia tukaseti hivi. Tukaja kwenye threshold ambayo sehemu ya dynamics compression huku, so tukaweka fast release then ratio ya 5, ambayo ni 4.9, ambayo tuseme ni 5 tu. Then tukacheza na threshold ambayo hapa katika sehemu hii inakuwa inatumika kama gain compressor hii.
Riziki mafungu nimejawa patu patu, toto linakimbiza machati, mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati yani ni varangati yani fyati fyati linanipa furura tena bila kesh kesh yani.
So baada ya hapo tukawa tumetumia plugin nyingine S noise. Kama unavyosikia vocal yetu inakuwa na noise, nadhani pia kuna baadhi ya plugin ambazo zina tabia ya kuweka noise. So tukatumia X noise kwa sababu ya kukata hizo noise ambazo tuki bypass hapo utasikia. So hii sio vocal, hii ni kuna baadhi ya plugin ambazo zinakuwa zina tabia hiyo ya kuwa na noise kama hii CLA 3. Kuna wakati inakuwa inaingiza noise, kuna wakati inakuwa haingizi noise. Tuseme labda tu zime hapa, bado unasikia noise zipo. Na plugin nyingi za analogy ambazo zinakuwa ziko hivi, analogy ambazo zinakuwa kidogo zinakuwa zina tabia ya kuwa na noise. So tukatumia hii X noise kwa sababu ya kukata hizo noise ambazo zipo. So tusikie vocal yetu.
Yani baby kwako mimi ni mswati, na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena. Sitamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu nimejawa patu patu.
So tukawa tumecheza na kidogo na EQ kutoka jinsi vocal yangu ilivyokuwa nikisikia kisaundi. So nikajaribu kucheza na EQ tena hapa kuweza kuishape iweze kukaa vizuri.
Yani baby kwako mimi ni mswati, na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena. Sitamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu nimejawa patu patu na toto linakimbiza machati,
So hapa niliweka delay, niliweka descend delay kwa sababu ya kufanya hiyo automation ambayo unaisikia hapo. So ni rahisi kufanya automation, so tulitumia delay hii,
mafungu nimejawa patu patu na toto linakimbiza machati mbi
tusikie.
tamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu nimejawa patu patu na toto linakimbiza machati mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati yani ni varangati yani fyati fyati linanipa furura tena bila kesh kesh yani akatoto kako moto kama jati
So baada ya hapo tukaja kwenye FX channel hizi.
yani baby kwako mimi ni mswati na kwenye
So tuna reverb yetu hapa ambayo tuliseti kutoka jinsi na tempo yetu ya muziki wetu. So reverb nadhani wengi wanafahamu jinsi ya kuiseti. So nikaweka S1 kwa sababu ya kuipa sio kuipa width reverb yangu. So tukimute hivi tutasikia hapa inavyo sound.
kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena. Sitamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu nimejawa patu patu na
Kuna wakati inakuwa ni ngumu kusikia kitu kwa sababu huna mazoea, pengine labda bado haujawa na usikivu mzuri katika kusikiliza. Kwa hiyo inakuhitajia kufanya mazoezi zaidi ya kusikiliza ili uweze kujua kwamba hapa imefanya hivi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo inakuhitajia uweze kuvifahamu. So tukaadi compressor kwa sababu ya side chain, kwa side chain reverb yetu kwenye group.
toto linakimbiza machati mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati yani ni varangati yani fyati fyati linanipa furu.
So tukaadi saturation kwenye reverb yetu kwa sababu ya kuongeza harmony zile, na baada ya hapo tuka Kwenye delay yetu ni kawaida, huwa na set kawaida tu hivi.
Nipa furura tena bila kesh kesh, yani akatoto kako moto kama jet. Yani baby kwako mimi ni mswati, na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena. Sitamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu nimejawa patu patu na toto lina kimbiza machati, mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati, yani ni varangati, yani fyati fyati na nipa furu.
So tukaadi saturation pia kwa sababu ya kuongeza color kwenye vocal yetu. So ni default hapa setting ambayo mara nyingi wanapenda kutumia setting kwenye color hapa, huwa napenda kutumia Dynamics Warm Transformer BM. Hii ndio mara nyingi wanapenda kutumia. So hapa na set katika default, lakini kuna doubler kwa sababu ya kuipa vocal yetu pia width na kuifanya iwe na sound OG zaidi.
Nipa furura tena bila kesh kesh, yani akatoto kako moto kama jet. Yani baby kwako mimi ni mswati, na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena. Sitamani waje nyatu nyatu, japo riziki mafungu.
So kuna CLA kwa sababu ya kuongeza width zaidi katika vocal yetu na kuishape.
Riziki mafungu nimejawa patu patu na toto lina kimbiza machati, mbio mbio mwendo tukuvuta na mashati, yani ni varangati, yani fyati fyati na nipa furura tena bila kesh kesh, yani aka
Tuje katika his vocal ambazo zinaitikia.
Nikapelipi jina zuri mi wow. Nikapelipi jina zuri mi wow. Nikapelipi jina zuri mi wow. Nikapelipi jina zuri mi wow.
So huku niliweka autotune tu peke yake. So nadhani katika group la chorus huku na is backing. So tulitumia SSL.
Nikapelipi jina zuri mi wow.
So tuliseti hivi kama unavyoiona. Plug nyingine ilikuwa ni plug ya compressor ya T-Rax 5. So tukibypass, so tukafuatia DS. So tukafuatia tuka EQ vocal yetu, tukafanyia equalization, tukacut low, contour is mad, boom, is mid hapa. So tuka boost high mpaka dB 17. So dB nyingi sana kwa baadhi ya vocal zingine hapa inakuwa ni kelele, unaweza ukasikia. So tuka add compressor, another compressor. So tukaweka fast release then slow attack ama normal attack. So tuka add slow A kwa sababu ya width vocal yetu, tukaweka width wide hapa.
So tukadabla kuweka dabla na ule kama wingi fulani hivi ambao huwa unakuwepo na unapendeza na kufanya vocal yetu ijae katika, yani mtu akiwa anasikiza katika ile stereo anakuwa anasikia sound ambayo iko nzuri na sound vizuri, iko wide vizuri. So tukaadi plugin ya mwisho ilikuwa ni Valhalla hii reverb.
Nikape lipi jina zuri mi wow. Nikape lipi jina zuri mi wow. Nikape lipi jina zuri mi wow. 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 Yani baby kwako mimi ni mswati na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena sitamani.
KNG Records.
So tukawa tumemaliza kama hivi.
Nikape lipi jina zuri mi wow. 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 Yani baby kwako mimi ni mswati na kwenye penzi lako time yote nipo kaks tena sitamani waje nyatu nyatu japo riziki mafungu nimejawa patu patu na.
So usisahau kushare na wengine waweze kujiunga, kutoa comment zako, like na vitu kama hivi. Tuendelee kusapotiana katika gurudumu letu hili ambalo tunalisongesha hapa. So nitoe shukrani sana na kwa kusema tukutane katika review za mixing zinazofuata.